Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Akajua Farao anamtafuta kumuua, akakimbia. Sasa baada ya kukimbia ndo anakutana na Mungu. Sasa anamwambia nitakutuma kwa nani? Kwa Farao. Hebu ngoja tusome maneno haya yanayofuata tuone jinsi yalivyo hapa. Tulikuwa tumefika sura ya 3 mstari wa ngapi? Aha, wa 10. Haya. Mstari wa 11, sikiliza palivyo patamu. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli? Bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu wangu Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwa sasa Musa anapopewa kazi na Mungu anajitazama jinsi alivyo. Akasema mimi ni nani? Akasema mimi ni nani mpaka niende kwa Farao? Kumbuka ameshakimbia kwa Farao na anajua Farao ana uwezo kiasi gani. Alipojitazama akaona siwezi, akamuuliza mimi ni nani? Mungu akamwambia bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Akili ya Mungu na akili ya Musa zilikuwa na wazo moja. Mungu ameyaona maumivu ya wana wa Israeli, amekisikia kilio chao, ameyaona mateso yao, anayajua maumivu yao, ameshuka ili afanye nini? Awasaidie. Musa wakati ule anamkuta mwana wa Israeli anapigwa na kunyanyaswa na Misri, na yeye anapata uchungu moyoni, anaamua kumkamata na kumshughulikia yule kisawasawa. Kwa utaona akili ya Mungu na akili ya Musa zilikuwa na wazo moja zuri la kuwasaidia wana wa Israeli. Sasa Mungu anakuja na kumtuma sasa ili aende akafanye kazi kwa niaba yake. Ndugu zangu, jambo la kwanza la muhimu la kushika katika maisha yetu ya Ukristo ni kwamba viongozi wetu wa kiroho ni wawakilishi waliotumwa na Mungu kutuongoza sisi kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie. Viongozi wetu wa kiroho ni wawakilishi waliotumwa na Mungu kumwakilisha yeye katika kutuongoza nani? Sisi, ili tuweze kupata mema. Na huo ni msingi mkubwa wa uongozi wa Kikristo kanisani. Usimdharau kiongozi wako hapa kanisani, kwa sababu ujue amewekwa na Mungu kwa niaba ya Mungu, anasimamia wazo la nani? La Mungu katika kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sahau mengine yote niliyosema toka nije, sawa? Ila kumbuka hili. Hello. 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 Kuna mtu ana swali? Sawa. Kwa hiyo wewe ukiwekwa kuwa kiongozi kama mhasibu wangu ulivyowekwa, ujue kazi yako ya kuongoza unayoifanya unaifanya kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Unaifanya kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Unataka watu wafikiri kama Mungu anavyofanyaje? Anavyofikiri, waishi kama Mungu anavyotaka, wanene kama Mungu anavyonena. Na huo ndio unaitwa uongozi wa namba gani? Wa kiroho, uongozi wa kimungu. Hivyo unaona hautoshi. Mungu anasema hakika nitakuwa pamoja na nani? Nawe. Nisisitize hayo maneno, tuhamie kwa kiongozi mwingine. Nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, huyo ambaye akasema ni nani? Ni Mungu. Bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka jambo hili hapa la pili. La kwanza nimewaambia la kukumbuka, kumbuka na hili la pili.
Mungu yuko pamoja na kiongozi wake wa kiroho. Amesema hakika. Ukitaka kujua, unapaswa kufahamu kwamba Mungu yuko pamoja na huyu ndugu yangu hapa pastor. Na Biblia ikishasema imemaliza. Bila shaka Mungu amesema nitakuwa pamoja na nani? Nawe. Bila shaka. Bila shaka manake haikanushiki, hakuna wasiwasi wala usidoubt. Ukiona mambo yanakuchanganya, unaenda kwa mtumishi wa nani? Wa Mungu, kwa sababu amesema bila shaka atakuwa pamoja na nani? Na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.